Ni mwenzangu Meresha Owiti. Naam, tuking'oa nanga mtazamaji, tuanze na taarifa hii ambapo hofu inaongezeka miongoni mwa wazazi wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, baada ya mkasa wa moto uliotokea usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Wazazi wanahofu kutokana na ripoti ya wanafunzi 70 ambao hawajulikani waliko licha ya serikali kutoa taarifa kinzani kuhusu 70 hao. Clement Masombo amezuru eneo la mkasa siku hii ya pili na kuandaa taarifa ifuatayo.
Turenda ciana, tutirenda irio.
Siku mbili baada ya mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy kaunti ya Nyeri uliosababisha vifo vya wanafunzi 18, baadhi ya wazazi bado wana hofu wakiuliza waliko watoto wao. John Mwangi Ngaruiya ni mmoja kati ya wazazi walio na maswali chungu nzima kwa serikali na asasi husika.
In the whole issue, it was a discussion or question and answer between the CS, the government spokesman, and the media people. This issue is between the school, Hillside Academy, my school, I love it so much, our kids who are missing, and we as parents. We have never had an opportunity as the victims for the government to understand what is our agony in the whole issue.
Ngaruiya pamoja na wazazi wengine wanasema kuwa wameachwa gizani bila taarifa kamili kutoka kwa serikali na hata shule kuhusu hatma ya wanafunzi wengine.
The government spokesman has just said 20 kids were brought back. We as the parents who are here, because we don't know whether our kids are banned beyond recognition, where our kids are among the 20 that he just said, we want to see those 20 kids. Where are they? Are they alive? Can we have them? Is my son there? That's my question.
Kufika siku ya Ijumaa jioni, ripoti zilionyesha kuwa kati ya wanafunzi 156 waliokuwa kwenye bweni wakati wa mkasa, 70 kati yao hawakuwa wanajulikana waliko, hali inayowaongezea wazazi wasiwasi.
My question is very simple. When am I involved? Should I be coming here every day so that I can get place from the government? Now my question is, today is Saturday. What am I supposed to do tomorrow? What am I supposed to do on Monday? What am I supposed to do on Tuesday?
What has happened is painful, but we should not stop there. We should be able to look what next happens.
Simulizi ya Ngaruiya inawakilisha sauti za makumi ya wazazi, wengine wakizidiwa na majonzi kwa kukosa kupata watoto wao siku ya pili. Kwa siku ya pili sasa, wazazi wamekita kambi hapa wakiwa na tumaini kuwa mwisho wa siku watapatana na watoto wao wakiwa hai. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kutoa taarifa kinzani kuhusu 70 ambao hawajulikani waliko. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, ni kisa cha kuhuzunisha ambacho kinaendelea kuibua hofu kwa wazazi hususan wa shule hiyo ya msingi ya Hillside Endarasha, wakiwa bado wengi wao hawajatambua sehemu watoto wao waliko. Tunaendelea kuwaombea faraja kwa Mungu na Mungu awape nguvu wakati huu mgumu. Kufuatia taarifa hiyo, niungane moja kwa moja na mwanahabari Clement Masombo ambaye yuko katika kaunti ya Nyeri na amekuwa akifuatilia taarifa hii na amezuru eneo la tukio hii leo. Atujuze tu ni yapi ambayo yanaendelea kufikia sasa katika viwango vya uchunguzi na vile vile katika masuala ya kutoa ushauri nasaha, tukiwa tumeona tayari Wizara ya Afya imeanzisha mchakato huu. Clement.
Naam, shukran sana Hadia. Ikiwa ni siku ya pili tangu mkasa huo wa moto ulipotokea katika hiyo shule ya msingi ya Hillside ambayo iko eneo bunge la Kieni, kaunti hii ya Nyeri. Tumepata fursa ya kufika katika eneo la mkasa siku ya leo na tumeona kwamba hali haikuwa ya kupendeza vile, manake kulikuwa na wazazi wengi sana, idadi kubwa ya wazazi ambao walikuwa wamekita kambi pale, na baadhi ya wale ambao tumezungumza nao kama ulivyosikia kwenye hiyo taarifa ni Kwamba wamekuwa hapo kutoka usiku wa Alhamisi walipopata simu kwamba kumekuwa na moto katika hiyo shule, wakafika. Na cha kusikitisha ni kwamba wengine baadhi yao kutoka hiyo siku mpaka sasa hawajapatana na watoto wao, hawajaona watoto wao, hawajui watoto wao wako wapi. Kwa hivyo maswali yanazidi kuibuka, maswali ni mengi tu, hasa miongoni mwa wazazi wanataka kujua, je, watoto wao wako wapi? Na leo kumekuwa na baadhi ya viongozi kutoka serikalini. Tumekuwa na msemaji wa serikali ambaye ni Isaac Mwaura, kumekuwa na mratibu wa eneo la kati ambaye ni Pius Murugu, kumekuwa na gavana wa kaunti hii ya Nyeri ambaye ni Mutahi Kahiga, vile vile na baadhi ya wabunge pia wamekuwa hapo siku ya leo. Na taarifa ambayo imetoka kwa serikali, hasa kutoka kwa msemaji wa serikali, ni kwamba kuna watoto ambao walikuwa hawajulikani mahali ambapo walikuwa, lakini 20 kati yao wamepatikana. Na kufikia jana jioni, idadi ya watoto ambao hawakuwa wanajulikana mahali waliko ilikuwa 70, lakini kulingana na taarifa ya msemaji wa serikali ni kwamba 20 kati yao wamepatikana. Sasa baada ya kusema hivyo, wazazi wakamuuliza, je, hawa 20 wako wapi? Angalau itakuwa afueni kwa wazazi wa 20 hawa waone watoto wao, na sisi ambao tutasalia 50 tujue sasa, tuachwe pia tukikuwa na tumaini kwamba tutapatana watoto wetu. Msemaji wa serikali pamoja na wale viongozi ambao walikuwa pale walishindwa kueleza mahali ambapo 20 hao wapo. Kwa hivyo hilo tu ndio swala kubwa ambalo limejitokeza siku ya leo. Wasimamizi wa viongozi wa serikali pamoja na maafisa wengine kama vile maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na wale maafisa wa idara ya upelelezi DCI pia ambao wamekita kambi pale kutoka juzi, wameshindwa kuelezea wazazi mahali ambapo hawa watoto ambao wanasema ni 20 waliko. Lakini kufikia sasa pia ni kwamba idadi ya vifo imefikia 18, na wazazi kile ambacho wazazi wanataka tukujua ni kwamba waambiwe ukweli kuhusu idadi ya watoto ambao wameaga dunia, ili itakuwa afueni kwao, kulingana na taarifa yao kwamba itakuwa afueni kwao, angalau wakae wakijua kwamba hapa mtoto wangu aidha alitoweka kabisa ama alichomeka na hadi kufa, na kwa hivyo itakuwa afueni kwao, wataridhika kutosha iwapo tu wataambiwa ukweli, wataelezewa ukweli kuhusu hatma ya watoto hao ambao inasemekana kwamba haijulikani iliko. Kesho itakuwa siku ya tatu, tutarejea hapo katika eneo la mkasa, tuzidi tupige kambi hapo, tujue nini hasa ambacho kinaendelea, na tutazidi kuzungumza na wazazi ambao wengi tukiongea nao siku ya leo nyoyo zao zilikuwa zimefadhaika mno, wengi walikuwa wanyonge. Tuliona wengine, tulishuhudia wengine wakipiga mayowe hapo wakilia kwa kutokana na ule uchungu kwamba siku ya pili sasa na hawajapata taarifa kamili kuhusu mahali waliko watoto wao. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi tutazidi kufuatilia na kuwajuza watazamaji wetu jinsi inavyostahili na kupaza sauti za kila yeyote ambaye anastahili kupata haki kutokana na huu mkasa ambao ulifanyika Alhamisi usiku.
Clement, sijui kama bado unanipata. Nafikiri tumempoteza Clement, tutakuwa tunaungana naye tena baadaye kupata taarifa zaidi kuhusiana na hata idadi ya wale wanafunzi ambao